Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic na topic ya leo nasema, unapoota ndoto gari lako limeungua moto ina maana gani? Gari kuungua moto kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakuwa ana ujumbe gani? Au ukiona gari linakwama au gari linaharibika au gari linapata ajali, nini maana yake? Gari ni nini kwenye ulimwengu wa roho? Gari ni ishara ya wito, huduma, hatima au mafanikio yako. Sasa gari linahusiana na safari yako. Kwa hiyo una wito ndani yako, una huduma ndani yako, una hatima ndani yako, lakini kuna vita. Sasa kuona linaungua ina maana ni kupoteza yale mahusiano au kupoteza ile kazi au kupoteza ile hatima au kupoteza kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ni kupoteza kabisa. Ni kama vile unapoota labda pikipiki inaungua, ina maana hiyo ndoa imefika mwisho. Kwa hiyo gari kuungua inamaanisha yale mahusiano kufika mwisho kabisa, au ile safari kufika mwisho kabisa, au ile hatima, ina maana haitoweza kuokolewa, kwa sababu huenda kuna watu umeweka kwenye maisha yako, au kuna vitu unafanya ambavyo haviendani na mapenzi ya Mungu, au kuna vita kwenye safari ya maisha yako. Lakini pia kuharibika ni kitu kile kile, ina maana kuharibika ni changamoto zitatokea, vikwazo vitatokea kukuzuia. Kwa hiyo tofautisha kuungua moto. Kuungua moto kabisa ni kile kitu kufika mwisho, kuvunjika, kuharibika kabisa. Lakini uharibifu wa kawaida, labda spana imefanyaje au kuna changamoto imetokea, ya maana ni vikwazo na vizuizi. Na ukiona gari labda linashindwa kusonga mbele au linashindwa kuwaka, ina maana hauna nguvu, hauna maarifa, lakini pia hauna nguvu ya Mungu ya kiroho, labda hauna neno au hautembei katika njia ya Mungu ambayo inakutia nguvu kushinda rohoni. Kumbuka unapoona unashambuliwa rohoni, kumbuka unapoona vita rohoni na kushinda, ukiona unaharibikiwa rohoni, jua asilimia kubwa huenda umeishi maisha ya dhambi ambayo ile dhambi imempa adui kuharibu maisha yako, au ni mzembe katika kuomba na kusoma neno, au yawezekana bado kuna laana zipo kwenye maisha yako, au kuna maarifa hauna, au kuna watu wasio sahihi umeweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza kuchunguza ni wapi au mistake iko wapi, au yawezekana huna maono au unafanya kitu ambacho ni nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa namna tofauti tofauti lazima ujichunguze. Unapoota ndoto mbaya, ujiulize kwa nini hii ndoto imetokea na kwa nini hili limetokea, nilikuwa naombea nini au ni nini kinachoendelea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ukishajua hayo, unaweza kujua Mungu anazungumza nini na nini urekebishe, kwa sababu wengi tunaweza kukimbilia labda kukemea ndoto au kuvunja ndoto, lakini kumbe kuna maamuzi unatakiwa uchukue. Kumbe kuna maamuzi ya dhambi fulani lazima uiache. Bila kuiacha ndoto hiyo itazidi kuja. Au inawezekana kuna watu wasio sahihi wapo kwenye maisha yako. Bila kuwaondoa wale watu, kama ni ndoto ya mbwa au ya nyoka, utazidi kuiona. Kwa hiyo kuna ndoto ni sauti ambayo inahitaji uelewe Mungu anazungumzia nini, wakati gani, muda gani, na kwa nini amekuletea ile ndoto. Kwa sababu ndoto zimekuwa zikionyeshwa kwa watu tofauti tofauti kwenye Biblia. Kwa mfano tunaona huyu Yusufu analetewa ndoto ili amkimbize mtoto Misri. Kama Yesu asingekimbizwa Misri, ina maana hata kama angebaki kula anasema niombe, niombe nizuie Herode, bado angeuawa. Kama Abimelech alivyotokewa na ndoto, anaonyeshwa kwamba asimguse mke wa Ibrahimu, kama angelazimisha, ina maana mabaya angemkuta. Lakini pia kama jinsi Nebukadreza alivyoletewa ndoto akashauriwa na Daniel kwa ndoto hii ya kuona mti umekatika na upo porini unanyeshewa umande wa mvua, kama asingechukua hatua, I mean, kama angeshauriwa na Daniel akakubali kwamba atubu, aache dhambi na kutenda haki, angefanya hivyo, ina maana hayo mabaya asingemkuta ya kwenda kuishi porini kama mnyama kwa miaka 7. Lakini hebu angalia ile ndoto ya Farao. Kama Farao angesikiliza na akakubali kubadilika, na I mean, kama Farao jinsi alivyosikiliza Yusufu akakubali kumweka na akaweka akiba. Kama asingeweka akiba, unahisi Misri ingeishi maisha gani kwa hiyo miaka 7? Na nchi nzima au dunia nzima ingepata wapi chakula? Kwa sababu tunaona Kanaani wanakuja kununua Misri, tunaona watu wa Misri hadi inafikia hatua ya kununuliwa na Farao, watu, mifugo yao na ardhi zao, wote wakanunuliwa na Farao, wakawa mali ya Farao. Unahisi kama Farao asingeweka ghala ya chakula au Yusufu asingetokea akamtafsiria ndoto, ina maana nini kingetokea? Kwa hiyo kwenye maisha ya ndoto, jitahidi kuelewa Mungu anasema nini, ili ujue ni wapi pa kurekebisha, na hapo ndipo utaweza kuepukana na ndoto mbaya na utaweza kufanya maamuzi sahihi ambayo hayatoleta madhara kimwili, lakini pia na kiroho. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.